Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Naamini nyote ni wazima, nyote mko na afya njema. Kwa majina naitwa Harrison G. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nawakaribisha kwa mafundisho haya kuanzia leo na kuendelea. Tutakuwa pamoja kwa simu yako. Kile ambacho Mungu amenipatia kuanzia sasa kitakuwa kinakuja mara kwa mara kwa simu yako. Kwa hivyo fundisho letu la siku ya leo linasema kwamba thamani ya changamoto kwa Mkristo. Thamani ya changamoto kwa Mkristo. Hicho ndicho kichwa cha fundisho letu la siku ya leo. Mungu hutumia changamoto anayopitia mwanadamu kumleta mahali anapostahili. Mungu hutumia changamoto anayopitia mwanadamu kumleta mahali anapostahili. Ikiwa Mungu anatumia changamoto anayopitia mwanadamu kumleta mahali anapostahili, basi hii inamaanisha kila changamoto anayopitia mwanadamu, nyuma yake kuna kusudi la Mungu. Lakini kwa sababu sisi ni Wakristo ambao hatujui njia za kiroho za kumtumikia Mungu, tumekosa kujua kusudi la Mungu kwa changamoto tunazopitia. Mkristo aliyejenga uhusiano wake na Mungu kutokana na neno la Mungu, wakati anapopitia changamoto hujua kusudi la Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. Hakuna mtu anayeweza kujua kusudi la Mungu kwa udhaifu ama kwa changamoto aliyonayo ikiwa hana Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye hutufungua macho ya kiroho tukajua kusudi la Mungu kwa changamoto tunayopitia. Wakristo wa leo wamekosa kujua kusudi la Mungu kwa changamoto wanazopitia kwa sababu ni Wakristo ambao hawajui njia za kiroho za kumtumikia Mungu aliyewaumba. Leo hii ninaongea na wewe, wewe Mkristo unayetamani kuishi maisha ya Ukristo. Hakuna mtu anayeweza kujua kusudi la Mungu kwa changamoto anayopitia ikiwa hajajenga uhusiano wake na Mungu kutokana na neno. Ikiwa hajajenga uhusiano wake kutokana na neno, hawezi kujua kusudi la Mungu kwa changamoto anayopitia. Kwa hivyo watu wa dini wamekosa kumjua Mungu wanayemtumikia kwa sababu uhusiano wao na Mungu haujatokana na neno, bali umetokana na vitu vya ulimwengu. Na hiyo ndiyo maana wamekosa kujua kusudi la Mungu kwa changamoto wanazopitia. Wakati wanapopitia changamoto, wao hurudi nyuma kwa njia za ulimwengu kutafuta suluhisho ili waweze kupitia. Kwa hivyo sisi Wakristo tunatumia changamoto kama silaha ya kutuleta karibu na Mungu, kwa sababu tunajua kuwa kusudi la Mungu hutimia kupitia kwa changamoto ama kwa njia nyingine ile. So changamoto ni silaha ya kiroho ya kukuleta karibu na Mungu. Changamoto kwa Mkristo aliye jenga uhusiano wake na Mungu kutokana na neno huwa linamsongesha karibu na Mungu wake. Kwa hivyo usipojenga uhusiano wako na Mungu kutokana na neno la Mungu, huwezi kujua thamani ya changamoto unayopitia. Paulo alilia mara tatu. Paulo alimlilia Mungu mara tatu kwamba Mungu, niondolee udhaifu. Lakini Mungu akamwambia Paulo, udhaifu wangu kwako Nguvu. Unapokuwa dhaifu ndio uko na nguvu. Paulo wakati ambapo alikuwa hajajua kusudi la Mungu kwa udhaifu aliokuwa nao, alikuwa anamlilia Mungu kila siku. Mungu niondolee udhaifu, Mungu niondolee changamoto hii. Lakini siku aliposikia kutoka kwa Mungu kwamba udhaifu wako unamaanisha nguvu, Paulo alinyamaza na akaendelea kumwomba Mungu. Lakini hapo mwanzo alikuwa na hofu na Mungu anayemtumikia kwa sababu hakuwa anajua kusudi la Mungu kwa udhaifu ulio nao. So, changamoto ni silaha ya kiroho ya kukuleta karibu na Mungu. Paulo alipojua kusudi la Mungu kwa udhaifu aliokuwa nao mwilini mwake, Paulo alihisi furaha. Paulo alizidi kumwamini Mungu. So, kusikia kutoka kwa Mungu ni baraka kubwa kuliko ile baraka ambayo unaisubiria. So, nyuma ya udhaifu ulio nao kuna kusudi la Mungu. Ikiwa uhusiano wako umetokana na neno la Mungu, utajua kusudi la Mungu kwa udhaifu ulio nao. Kwa hivyo Paulo alihisi furaha zaidi wakati aliposikia kutoka kwa Mungu kwamba kusudi langu mimi Mungu kwa udhaifu ulio nao ni hili. Paulo alizidi kumwomba Mungu. Sisi Wakristo tunakuwa na nguvu wakati tunapopitia changamoto, kwa sababu changamoto hutuvuta karibu na Mungu. So watu wa dini, kwa sababu hawajui Mungu wanayemtumikia, wanapopitia changamoto hurudi nyuma kwa ulimwengu, kwa sababu ni kweli wanajua Mungu ndiye aliyewaumba, lakini kwa sababu hawajui njia za kiroho za kumtumikia huyu Mungu, wanalani Mungu wakati wanapopitia changamoto. Wao humwabudu Mungu wakati unapokuwa mzuri, lakini wakati unapokuwa mbaya, wao hulani Mungu. Kwa hivyo changamoto kwa Mkristo ni silaha ya kiroho ya kutuhifadhi, kwa sababu zinatusongeza karibu na Mungu. Kwa hivyo pia wewe nawe, mfano wa Paulo, kuna vitu vimefanyika maishani mwako ambavyo uliona kwamba Mungu amekuacha. Hivyo vitu vina maana kubwa kwa ulimwengu wa kiroho wa Mungu. Mungu hubadilisha maisha ya mwanadamu aliyemwamini kupitia hali isiyojulikana, kupitia hali ambayo wengine watasema kwamba huyu mtu maisha yake yamefika mwisho. Kwa hivyo sisi Wakristo tunapopitia changamoto, ndio ni wakati mzuri wa kumsongelea karibu Mungu ili tusikie kusudi la Mungu kuhusiana na changamoto tunayopitia. Kwa hivyo tuwe watendaji wa neno ili tunapopitia changamoto tuweze kujua kusudi la Mungu, kwa sababu Roho wa Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo changamoto ina thamani kubwa kwa mtu aliye na Mungu. Changamoto ina hasara kubwa kwa mtu asiyejua Mungu anayemtumikia. So watu wa dini wanakosa kujua kusudi la Mungu kwa sababu wao hutatua changamoto zao kwa njia ya ulimwengu. Lakini sisi Wakristo tunajua kusudi la Mungu kwa sababu tunapopitia changamoto tunatatua changamoto zetu kwa njia